Siku ziara ilifanywa na Waziri Susan Nakhumicha katika baadhi ya hospitali, hospitali kuu ya Kenyatta ikiwa mojawapo, akisema kwamba madaktari kule wanaendelea na shughuli, lakini inabainika sio hali halisi. Tukiendelea bado na taarifa za mgomo, ni kwamba serikali imevunja kimya chake kuhusu mgomo wa madaktari unaoendelea kushuhudiwa nchini na kusema kwamba serikali haina pesa za kuwalipa madaktari. Serikali imedai haiwezi kumudu shilingi bilioni 12 ambazo zinahitajika kuwalipa mishahara zaidi ya wafanyikazi 1200. Hata hivyo, madaktari na maafisa wa kliniki bado wanashikilia kauli yao kuwa wataendelea na mgomo wao ambao umeingia wiki ya tatu. Mwanahabari Catherine Imuraget na kina cha taarifa hii.
Licha ya mahangaiko ya wagonjwa kwenye hospitali mbalimbali za umma nchini, huenda mgomo wa madaktari ukaendelea kwa muda mrefu zaidi. Ni baada ya mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei kusema kuwa serikali haina fedha za kuwalipa madaktari wanaoendelea na mgomo.
From 4 billion, it goes now to 8 billion. I don't know whether it is now 12 billion. It is not possible. So what we said is that why don't we, for once, focus on the intention of internship? This internship was to enable this doctor to hone his skills and to end up getting a license where now he can go and practice.
Chama cha madaktari nchini KMPDU kimeshikilia msimamo wao kuwa hawatalegeza kamba ila wataendelea na mgomo wao.
We cannot go to the hospitals under coercion. We cannot go to the hospital through threats. We cannot go to the hospital out of intimidation. We will only go when we have been given a clear-cut plan that our issues are being resolved.
Nao viongozi wa muungano wa maafisa wa kliniki wakisisitiza kuendelea na mgomo wakidai kuwa serikali imedinda kabisa kushughulikia matakwa yao.
We are refusing that we should not allow people to be put on punitive terms, discriminative terms, where they are paid 40,000, where their counterpart are paid more than 100,000, and to continue offering same services in the same environment.
Wabunge wakiongozwa na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino wamesikitishwa na namna Wizara ya Afya inavyoendelea kuwapuuza madaktari wakidai kuwa watawasilisha hoja bungeni ya kumtimua waziri wa afya Susan Nakhumicha.
We already have around 111 members of parliament who've texted me and assured me that they are going to sign the impeachment motion and they are going to support it on the floor of the House. And this will be the greatest impeachment ever. Why? Because of the arrogance, the ignorance of the Cabinet Secretary for Health.
Hata hivyo, muungano wa wauguzi nchini nao umesema kuwa hao wataendelea kutoa huduma za matibabu kwa Wakenya, mazungumzo baina yao na serikali yakiendelea. Pia wameelezea umuhimu wa madaktari kwenye hospitali, wakirai serikali kuingilia kati na kuwapa suluhu ya kusitisha mgomo.
I want to call upon the president and all the people that are responsible to ensure that the strike, especially for the doctors, is brought to a completion, a stop, and we resolve these issues once and for all.
Fahali wawili wakipigana bila shaka nyasi huumia. Ni bayana kuwa wagonjwa wataendelea kuhangaika na kuumia zaidi kupata huduma za matibabu. Catherine Imuraget, KTN News, Nairobi.
Mamlaka ya mawasiliano nchini.